Habari za muda huu. Video hii nitaonyesha jinsi ya kuweza kuweka hela kwenye platform ya Dealno1. Nita deposit dola 11 kwa kutumia Binance. Hivyo hii video mimi nitakuwa nafanya live na mimi mwenyewe na deposit huku. Kwa hiyo hatua ya kwanza utafungua hapo Dealno1. Ukishafungua utakuja kubonyeza hapo alipoandika recharge. Ukishabonyeza alipoandika recharge hapo, bonyeza hapo alipoandika copy. Copy hii address wallet. Ukishai copy utaenda kui paste kule kwenye Binance. Kwa hatua ya kwanza una copy hapa. Hii address wallet ni ya network ya TR20. Kwa hiyo kule utachagua network ya TR20. Kwa hiyo utabonyeza hapa copy. Baada ya hapo utakuja huko kwenye Binance, utafungua Binance yako kama kawaida. Baada ya kufungua hiyo Binance, sawa, ukishafungua Binance utakuja kubonyeza hapa walipoandika wallet. Hakikisha Binance yako iwe ina dola 11, kwa sababu ukiweka hela kwenye Binance, wao Binance wakati wa kutoa wanakata 0.8 dola, inategemea na network. Kwa hiyo na ili uweze kufanya order kwenye Dealno1 unatakiwa uwe na dola 10 kwenye Dealno1. Kuanzia dola 10 ndio utaweza kufanya order. Kwa hiyo nakushauri weka dola 11 kwenye Binance. Baada ya hapo zihamishe zipeleke kule kwenye Dealno1. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapa funding P2P, moja kwa moja huwa zinakuwa zinaonekana hapa kwenye funding wallet. Kwa hiyo utaona hapo balance yangu ni dola 12 na point hapa. Kwa hiyo ukija huku utabonyeza hapa kwenye withdraw, kisha utachagua USDT, unahamisha USDT kwenda kwenye Dealno1. Alafu utakuja hapa uta send via crypto network, utakliki kuweza kuchagua network. Ukikliki hapo hapa walipoandika long press to paste, hapa ndo una paste ile address wallet ambayo tulikopi kule kwenye Dealno1. Utapaste kama hivyo. Alafu ukija hapa kwenye network, hapa ndo utakliki kuweza kuchagua network. Ni muhimu sana kuzingatia, Dealno1 wanatumia network hii hapa ya TR20. Kwa hiyo utachagua hapa kwenye hiyo TR20, kisha utakuja utaandika hapa kiwango ambacho unataka kuweza kuweka, kiwango ambacho unataka kuweka kwenye Dealno1. Ukiangalia hapa, labda ukiandika dola 11 na maana kule zitafika 10.2. Ukiweka 9 na maana zitapungua, zitafika kwenye Dealno1, lakini hautaweza kufanya order. Au ukitaka labda utume zote, utakuja utabonyeza hapa walipoandika max hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapo walipoandika max, ina maana dola zote zitaenda kwenye Dealno1. Alafu hapo utachagua wallet. Zipo kwenye wallet yapi? Hizi USDT zipo kwenye funding wallet. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa, zipo kwenye funding wallet. Baada hapo nitakuja kubonyeza hapo walipoandika withdraw. Baada hapo nikishabonyeza hapo nitaconfirm hapa. Sawa? Hii ni live nafanya. Kwa hiyo nikishaweza confirm hapa, watataka niweze kuverify kama ni mimi ndiye ambaye nafanya muamala au Binance. Kwa hiyo nitaclick hapa wanitumie kodi ili ni verify kuwa ni mimi ndiye ambaye nafanya hii event. Wanataka uhakiki. Kwa hiyo nitaisubiri kodi ifike. Ikishafika nitaweka kama unavyoona hapa, wameshanitumia hii kodi na copy pamoja naiweka hapa, na paste hiyo kodi. Alafu tena nafika hapa, ninaomba tena kodi nyingine kwa email ili niweze kubypass.
Kwa hiyo nitatoka hapa, nitaenda kwenye email. Kwa nitakuja huku, nitafungua Gmail yangu. Kwa hiyo nitaitafuta message ambayo amenitumia. Kwa hiyo nitaangalia message hapa, message. Kwa hiyo nitaifungua ili niweze kukopi zile kodi ambazo amenitumia. Tasubiri ifunguke, mtandao kidogo slow. Nitaona kodi hizi hapa, hizi hapa ambazo ili uzikopi. Nitakopi hizi kodi zangu, kisha nitabaki hapa, nitaenda kwenye Binance ili nikaweke hizi kodi. Sehemu ya kodi ni hapa, ili iweze kuweka kodi. Kwa hiyo nitaminya ili iweze kupaste. Umeona hapo, nitabonyeza submit, nitabonyeza submit. Ukiangalia hapo umeandika withdraw processing, ina maana estimated completion time, muda ambao zitafika kule, haitachukua muda, zitakuwa zimefika kule ndani kama dakika 3 hivi itakuwa imefika. Sawa. Kwa hiyo ukija hapa labda ukiview history kuangalia hapo, ukibonyeza hapa ku view history kwenye Binance watakuonyesha. Unaona hapa wameandika processing, ikiwa tayari inaandika complete kama ilivyokuwa hizi hapa, kama zilivyokuwa hizi hapa. Okay, asante kuweza kuwa nami. Nimeamua nikuonyeshe kabisa. Kama ukiangalia hapa balance yangu ni dola 11, na maana zimeingia. Hata ukija kuangalia hapa kwenye account details, ukiangalia kwenye account details hapa, ukibonyeza hapo recharge records, inaonyesha nimeweka dola 11.29. Dakika 3 tu inakuwa tayari imeshaingia. Okay.